Hakuna kitu kinachoingiza uadui na chuki kama watu kuacha njia sawa sawa, watu wakaacha mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakashikamana na ahwa za nafsi zao, na badala ya kufanya da'wa na ulinganizi lillah, watu wakawa wanafanya da'wa kwa nafsi zao, kutafuta shuhura, kutafuta watu, kutafuta umaarufu, kutafuta mali, kutafuta dunia. Hivi vitu ndivyo vinavyochangia kuleta mizozo na chuki katika mujtamaa. Ni sunna waliokuwa nao ahlul kitab. Lakini watu wakirudi katika usawa, katika njia ya haki, na njia ya haki moja katika hizo ni watu kuzungumza au kufikisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufuata mfumo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfumo wa as-salafu salih katika da'wa. Na katika mfumo wao ni al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, ambayo ndani yake kuna nasaha za haki za watu kunasihiana, kadhalika rudud ilmiya na adabu za ilmu na mingineyo. Watu leo hawajali kwa sababu fulani ana wafuasi wengi, basi atasema lolote analojisikia kwa sababu watu wake watamuunga mkono. Na akitokea mtu mwingine kukosoa, anamuonea wivu, hasadi tu. Leo imetokea inakuwa sana hivi. Kuna watu hawakosolewi, yani wao marufuku kumkosoa. Ukishamkosoa watu wake watakuja juu, kumuonea wivu, kumuonea wivu. Haina maana kwamba hakuna wanaokosoa kwa uhasidi. Wapo wengi tu kwa sababu ya hudhudhi za nafsi zao, lakini hata lile la haki watu wao hawalitaki, wataniita wahasidi. Mwache bwana, mwache, maadamu mwenyewe alingania, basi wewe mwache, usimwambie kitu. Haya ni makosa na ni matatizo. Au ule msemo, sasa hivi kuna msemo wa watu wabaya kabisa. Kuna safu katika safu ya Uislamu kuna watu wabaya kabisa wanaojinasibisha na Uislamu kwa kujua au bila ya kujua. Mtu akizungumza kosa likatangaa katika ulimwengu. Na leo alhamdulillah wasaili zimekuwa ni maftuha. Ukisema sasa hivi neno litafika afaq, katika pambizo za ulimwengu. Wakati huo huo tu watu waliokuwa wanalitambaza, mabara yote litafika, mashariki ya mbali, magharibi na kila mahali litafika kwa wakati huo watu wasikie. Sasa mtu anaweza akazungumza neno likaenea katika afaq, katika pambizo, katika kila upande wa dunia. Halafu akitokea mtu kulikosoa neno lile kwamba hapa si sawa, shekhe hapa kakosea, usahihi qala Allah ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala as-salaf, akataja aqwal, pengine aya, ahadith, aqwali, ule Uislamu sawa sawa sawa. Watu kwambia sasa mambo gani hayo mashehe? Mashehe kaeni bwana. Kwa nini usimwite ukazungumza naye? Ajua kwamba haiwezekani kumwita. Neno lishapita, limeshamtoka kinywani kwake, na ajua kwamba hakuna kuitana. Sasa huyu anayesema hivyo pengine kashaandika katika mtandao kumjeruhi huyo shekhe. Haya, na wewe nawe uliandika kwenye mitandao kumsema huyo shekhe, na wewe si shekhe, wamsema kwamba shekhe wewe umefanya kadha, mbona umemkosea, mbona wewe ukuwasiliana naye huyo shekhe ukamwambia? Yani kuna watu wabaya kabisa wamejitokeza leo katika huu ulimwengu, wao wanajifanya ni ndio mawakili au mawakala na watetezi wa baadhi ya mashekhe wasikosolewe kwa hii lugha. Kwa nini sasa kumuita shekhe mwenzako? Kwa nini hukukaa naye? Kwa nini hukumpigia simu? Lakini wakati huo asema hivyo akosoa, hakukupigia simu wewe, au hakukuita wewe, hakukufuata, hakutoka Amerika akakufuata wewe kwamba bwana ulizungumza hivi na hivi, lakini alikuwa ni makosa yale, ilikuwa sio sawa kuzungumza na shekhe mwenzako vile. Bali yeye atachochea, atazungumza, atakosa adabu, atavunja kadha. Yattabi'una ahwaahum, wewe wanataka kuvunja nguvu za wale ambao wanakosoa kwa haki, kwa sababu tu kuna watu wengine wanakosoa kwa batil, hilo kundi lipo. Lakini wala yansuranna Allahu man yansuru, wala usirudi nyuma kama Kwa sababu haki haijulikani kwa kuwa na wafuasi wengi au watetezi wengi wa kutetea kwenye batili yako. Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru dini yake. Sasa Banu Israili wao walikuwa na tabia hizo, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Hiyo ni katika ada ya Bani Israili, tutakuja kuiona huko mbeleni insha Allah katika sura hii. Kwa hiyo watu wanaweza kuyaacha mafunzo sahihi wakapatwa na chuki na uadui baina Allah akatia kuchukiana baina yao, kwa sababu watu wameacha mafunzo ya sawa sawa. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.